Ingie bwana harusi na bibi harusi, na wasii ingieni ndani tupate kuanza ibada.
Maneno yao umeyasikia, maneno yao eti wanasema mimi sifanani kuwa na nyumba hiyo, eti wanasema hivi nilivyo sio hadhi yako.
Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wote tumeelewa ya kwamba ibada hii ni ibada ya nini? Ya ndoa. Kwa hiyo sehemu ambapo kuna ndoa ni sehemu ya vigelegele, shangwe, furaha na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye atakuwa mnyonge mnyonge ni shetani tu, maana yeye ndiye afurahie ndoa. Tutaanza ibada yetu. Karibu Mzee Liza kuweza kufungua ibada hii kwa maombi. Karibu na Mungu akubariki.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, nalibariki jina lako, nasema asante kwa wema na upendo wako. Ni muda mzuri Bwana kwa ajili ya kuanza ibada hii ya ndoa. Bwana, naikabidhi mikononi mwako ibada hii. Baba, tukaanze kama na wewe kama vile Alfa, tukamalize na wewe kama vile Omega. Napinga kila roho na kila maarifa yote ya giza katikati yetu, nikiharibu kila uwezo wote wa adui usifanikiwe mahali hapa, bali Bwana tawala na kutamalaki, endelea kujidhihirisha kwa ajili yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tushukuru Mungu kwa maombi kwa kuweza kutuwezesha kuwepo mahali hapa jioni ya leo na kwa ajili ya ibada ya leo. Twende kwa maombi ya shukrani mbele za Mungu.
Baba, na kila ndege wa angani akamletea Adamu ili aone atawahitaji.
Na kila ndege wa angani akamletea Adamu ili aone Adamu atawaitaje hawa.
Kila kiumbe hai jina aliloitwa Adamu likawa ndilo jina lake.
Ndiyo. Alilompa Adamu likawa ndilo jina lake. Ng'ombe akawa ng'ombe, mbuzi akawa mbuzi. Hivi ndivyo Adamu aliwapa majina.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana
Ndiyo. Ndiyo. Na kila mnyama mtuni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Ndiyo. Naye akalala.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake.
Ndiyo. Akaufunika nyama mahali pake.
Na ule ubavu walioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
Ndiyo. Akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Na kwa hiyo mwanamume
Na kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, naye watakuwa mwili mmoja.
atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili. Mstari wa 25, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala
Ndiyo. Nao walikuwa uchi wote, wote wawili, Adamu na mkewe. Funga ndoa ya kwanza ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa neno la Mungu limetuambia katika Mwanzo sura 2 mstari wa 18 hadi 25 ya kwamba Mungu alipomuumba Adamu, Adamu alikuwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Adamu alipokuwa peke yake Mungu akaleta wanyama wa mwituni na wanyama wa kufuga akawaleta mbele ya Adamu. Alipowaleta mbele ya Adamu, Adamu akaanza kuwapa majina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adamu alipoanza kuwapa majina, lakini sasa Adamu hakuona wa kufanana na yeye. Adamu bado hakuwa na furaha. Pamoja wanyama wote walisogezwa kwake, akawapa majina, akamiliki, akatawala, lakini bado furaha ya Adamu ilikuwa haipo, kwa sababu kulikuwa hakuna aliyemfanana katika wale wanyama wote aliyewapa majina. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Siku zote huwa anasema ya kwamba Mungu ni fundi. Mungu huwa anajua furaha ya mwanadamu ni nini.
Amina.
Mungu huwa analeta furaha yetu. Mungu ndiye anajua kicheko chetu, nini tunachokihitaji, nini ambayo inayoleta faraja kwetu. Lazima Mungu atupe kitu tunachokipenda na kitakacholeta furaha kwetu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana hakuna mke wa bahati mbaya na hakuna mume wa bahati mbaya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnasikia Peter na mkeo leo, hakuna mume wa bahati mbaya na hakuna mke wa bahati mbaya.
Amina.
Biblia inatuambia kwamba Adamu alipokosa hiyo furaha, na Mungu akaona ya kwamba Adamu bado hajafurahi, pamoja na vyote ambavyo vimemkaribia Adamu, pamoja na vyote ambavyo Mungu amempa Adamu, lakini bado furaha ya Adamu haijaonekana. Mungu akamfanya Adamu alale, na alipolala, Biblia inatuambia kwamba akatwaa ubavu wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubavu uko wapi? Ubavu, mbavu ziko wapi? Mbavu huwa ziko wapi? Mbavu ziko wapi? Unajua kuna watu wanasema mbavu ziko wapi? Lakini mbavu ziko karibu na moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alitoa ubavu karibu na moyo? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Karibu na moyo. Ni kusema ya kwamba mwanamke alitoka katika moyo wa mwanaume. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Alitoa katika moyo wa mwanaume. Ndio maana mwanamke yuko karibu, yuko katika moyo wa mwanaume. Mwanamke anapotoka katika moyo wa mwanaume, kila kitu kimeharibika.
Amina.
Mungu akatoa ubavu wa Adamu karibu na moyo, na alipotoa ule ubavu mmoja, ndivyo Biblia inatuambia kwamba akamtengeneza mwanamke. Alipomtengeneza mwanamke akamleta kwa Adamu, ili pia Mungu aone ya kwamba je, Adamu atamuita ng'ombe, atamuita mbuzi, atamuita ndege, atamuita nini? Biblia inatuambia alipoletwa mbele ya Adamu, Adamu akafurahi akasema, sasa huyu ni mfupa wa mfupa wangu, huyu ni nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen, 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 amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema mwanamke ametoka katika moyo wa mwanaume, na Adamu alipomuona Eva alicheka, alifurahi, akasema ya kwamba huyu ni mfupa wa mfupa wangu, huyu ni mnofu wa mnofu wangu, ataitwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua kuna ndoa nyingi ambayo watu wanaweza wakacheka leo siku ambayo inafungwa ndoa ama sherehe yao, na ikiisha hiyo sherehe hautaonaka tena wanacheka. Lakini Adamu, kwa sababu Eva alitoka katika moyo wa Eva, alitoka katika moyo wa Adamu, muda wote walikuwa na furaha, muda wote walikuwa na kicheko, muda wote walikuwa na ushirika, kwa sababu ni nyama ya nyama yake, mfupa wa mfupa wake. Unajua kuna ndoa ambazo zinatamanika ukiwa unasema hii ndoa ninaitamani, na ndoa zingine zinaleta kichefuchefu. Na wanandoa wako wanatembea, mke yuko hapa na mwanaume yuko kule. Namwambia vipi shemeji yuko sema njoo yule Mungu aliyenipa. Lakini mkiwa na msamaha ndani yenu, ndoa yenu itakuwa ya furaha wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hakuna ndoa iliyozeeka.
Mm.
Ndoa iliyo na furaha huwa haizeeki. Jinsi mnavyozeeka na ndivyo mnavyoendelea kupendana. Kama talaka nyingi zimetokea kwenye kizazi hiki cha karne ya 21 ni kwa sababu watu hawana msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kirusi cha tano, kiburi. Kuna roho spirit moja inaitwa kiburi, ni mbaya sana kwenye ndoa. Mume anaweza akamuita mkewe fulani, wala hawezi kuitika. Fulani haitiki, yuko pale amenyamaza tu. Fulani sema. Mke anaweza akamuita mumewe, mume haitiki, yuko pale amenyamaza kimya. Kiburi. Kiburi kwenye ndoa ni kitu kibaya. Baba wa watu wa kiburi ni shetani. Kiburi kinapojaa ndani ya wanandoa tayari kuna sauti unazozisikia. Sufanye tu hivi, sutoke zako, sumpige hata, sufanye hivi. Kiburi. Maana unakuta wanandoa wengine wana alama alama, walipigana. Asubuhi, vipi mama, tatizo nini? Nilianguka nifanye ajali, kumbe nilipigwa usiku. Ndoa yenu isiwe hivyo, muepuke hiki kirusi cha kiburi. Mkaribishe Roho Mtakatifu ndani yenu. Wakati shida inaweza ikaja, mtangulize msamaha ili kiburi kisije kikawameza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kirusi cha sita, kupenda fedha. Fedha ni nzuri, lakini ukizipenda tena sana inakuwa mbaya. Kuna wanandoa wengine wanatamaa kuliko hata shetani mwenyewe. Kumbe kwenye ndoa yenu muondoe tamaa. Tamaa nyingine inaharibu ndoa, kwa sababu unapokuwa na tamaa sana ya fedha huwezi kuwa na maendeleo. Kile kipita kitimoto uko nacho, kile kipita hiki unacho, kile kipita hiki sijui, kile kipita hiki, kile kipita hiki, hata hela unaanza kuiba. Epukeni tamaa ya fedha ambayo inaweza ikaleta shida kwenye ndoa yenu, kwa sababu mnaweza mkawa na mipango mingi ya kufanya, lakini mkawa na tamaa mbaya ya fedha ikaharibu maendeleo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muepuke hiyo. Kirusi cha saba na cha nane namalizia. Uchoyo. Peter na mke wako, muepuke hii roho ya uchoyo. Unajua sisi wa Afrika, sio wa Afrika tu, dunia nzima, urafiki uko hapo kwenye tumbo. Mama, umeolewa kwenye familia kubwa ya mzee Godfrey. Epuka roho inaitwa uchoyo. Kuna watu wana uchoyo wa kurogwa. Maji mmeyaweka ya ugali, ukiona wageni yanageuka ya kuogesha watoto. Unajua ukiwa mchoyo huwa haupewi taarifa.
Ndio.
Mkarimu ndio huwa anapewa taarifa. Shemeji zako unapowakaribisha wageni, unapokaribisha, unajua nini fulani alisema hivi, unajua nini familia yetu, utapata taarifa kwa sababu ya ukarimu. Ukiwa mchoyo utakufa mapema. Peter, mke wako ni familia kubwa. Kuna wale ambao umewaona, wengine haujawaona.
Ndio.
Walioko hapa yawezekana ni wachache, wengine waliobaki ni wengi zaidi.
Ndio.
Baadaye ukawa na roho ya uchoyo, umemuona mgeni amekuja nyumbani, mke wako akakupresent, huyu ni ndugu yangu. Ah, mimi sikumuona kwenye sherehe. Wote wanakuja kwenye sherehe. Kwa hiyo uletea ugali huku chumbani. Unajua kuna watu wana nyumba wanajenga ana sebule tano tano kwenye nyumba, mjui. Wewe unakaa huko sebuleni huko unamsubiri baba, kumbe huko kwenye sebule nyingine huko unakula ovyo. Hujui kinachoendelea. Epukeni uchoyo kwenye ndoa yenu. Una familia kubwa, familia ya mzee Godfrey, familia ya familia gani? Bidete. Mwidete, Bwana Yesu asifiwe sana. Na familia ya kanisa na familia ya taifa.
Familia ngapi hizo? Ya taifa, njoo majirani wale. Si njoo familia ya taifa. Wale familia ya taifa tena wale ni hatari. Epukeni hiki kirusi cha uchoyo. Ukiwa na uchoyo unafukuza baraka kwenye ndoa yenu. Kirusi cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Marafiki wasiofaa mnawaita mashoga. Shoga wangu. Sio wote watakaofurahia ndoa yenu na sio wote watakaoichukia. Kuna wale watajifanya ni marafiki, mkawapa siri za ndoa yenu, mnaiua.
Amina.
Siri ya ndoa yenu sio ya kuwapa watu wote, kila mtu. Hapana. Kwa huyu ni rafiki yangu, nilisoma naye. Huyu ni rafiki yangu, tunafanya naye kazi. Mnafanya naye kazi, muishie huko kazini. Vya ndoa ni vya kwenu, vya kazini ni vya kazini.
Amina.
Mtaepuka adui kuingia kwenye ndoa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tambua leo Mungu amekuwa shahidi, na ushahidi tunataka kuingia sasa katika kuibariki ndoa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu abariki neno lake na libariki. Amen.
Amen, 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 amen.
Tarudia haya maneno. Tageuka, mgeukie mume wako. Champa hii. Weka sasa mkono juu. Weka mkono juu. Ndio.
Mimi Peter Lewis Mahimbo
Pandisha kwa juu mama. Ndio.
ninakuvisha pete hii kwa ushuhuda kuonyesha upendo wangu kwako wewe.
Makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sijui kuna mkeka, mtapiga magoti sasa. Mtapiga magoti ili tuombee. Pigeni magoti sasa. Kanisa lote tutasimama. Simama kanisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu hai, leo watoto wako hao wawili wameunganishwa kuwa mume na mke kama ulivyosema katika Mathayo 19 mstari wa kwanza hadi wa 6, ambao umesema ya kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na hivi leo Bwana, watoto wako wameungana kama mke na mume. Jehova, bariki ndoa yao, kila hila, kila mbinu, maarifa mabaya yote shetani, ila uvamizi wa wazee watoto watakaokuwa baraka katika nchi yako, wazee watoto watakaokuwa baraka kwa familia, kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu hai, ninaondoa kila laana na kila mikataba ya ukoo katika familia yao, kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai, ndoa yao iwe ya baraka, ndoa yao iwe ya amani, ndoa yao iwe mfano, ile yoyote awaonaye Bwana afurahie ndoa yao.
Wazazi wake.
Mungu wangu na Bwana wangu, mtumishi wako na kanisa lote tumekuwa mashahidi pamoja na wewe katika kuunganishwa kwa wanandoa hawa. Kwa hiyo Bwana, tunawabariki na ndoa yao tunaikabidhi kwako kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Mambo haya
Pe Yesu makofi ya shangwe. Karibu mama pia na wewe ili usaini cheti chenu cha kuhitimu.
matatu yatumike katika ndoa yenu.
Saini hapa na hapa.
Nakupenda mpenzi wangu ulivyoumbika, nakupenda katika.
Sawa, karibu mama mke wa Amani. Jina lake liko wapi hapa? Mmeweka jina la Ili asaini.
Kama kujenga watu wawili.
Tutoke kwenye kawaida. Maana nikikigawa, maana kila mmoja anabaki na cha kwake, nasubiri nitaenda kumshtaki. Sasa ninawapokeza kama kilivyo. Kwa maana nyinyi sio wawili tena. Nikikigawa maana ninawaweka wawili. Nyinyi wenyewe ndio mtajua basi huyu aweke cha kwake, lakini sio mimi msajili. Basi nitawapa cheti chenu na huku mkipiga picha.
Vigelegele, vigelegele mbinguni, shangwe na vigelegele mbinguni.
Mkurugenzi unaingia mkono wa kulia huko. Lakini mlango ule unajua. Kila naingia mlango huo. Ah, ni kule, ni kule, kule. Eh? Bigi, unaingilia huko?
Funga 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 mzee. Ah, mia huko.